Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kulipa fidia stahiki kwa wananchi watakaopisha miradi ya maendeleo nchini. Ameyasema hayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ufunguzi wa FLYOVER ya kwanza Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi mkoa Mjini Magharibi. Amesema kuwa serikali imejipanga vyema kulipa fidia kwa wananchi watakaopisha miradi ya miundombinu ya barabara ikiwa ni sehemu moja ya maendeleo ya nchi.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi yetu matukufu, leo tumeandika historia hapa Zanzibar. Tumeandika historia ya kuwa na FLYOVER ya kwanza katika nchi yetu. Slogan yetu ya uchaguzi mwaka huu ilikuwa ni uongozi unaoacha alama. Kwa hivyo leo nafurahi kusema kwamba tumetekeleza kwa vitendo slogan yetu. Hizi ndizo alama tunazozizungumza. Haya ndiyo maendeleo ya kweli. Barabara ikipita inaleta maendeleo makubwa katika maeneo yetu. Thamani za nyumba zetu, za ardhi zetu zinapanda mara moja ukipitishwa barabara. Leo hapa tunapozungumza, hizi nyumba zilizokuwa pembeni mwa barabara bei yake sio ile ya zamani. Lakini sio hapa tu, hata vijijini ambapo barabara zimepita, thamani ya ardhi imepanda, thamani ya nyumba imepanda. Alimradi maendeleo ya kweli husababishwa na miundombinu. Kwa hivyo tuitunze, tuhakikishe kwamba miaka 5 baadaye tukipita hapa daraja linakuwa hivi hivi bila ya kuwa limeharibiwa haribiwa, limegongwa gongwa, taa zimevunjika. Tunataka libaki kama lilivyo kwa miaka mingi ijayo, ili vizazi vijavyo vione alama tuliyoiacha. La pili, nataka niwaombe wananchi tuwe tayari kupisha miradi ya maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki. Ndugu zangu, leo tukisema kila mtu asikubali kuondoka, hatuitendei haki nchi yetu. Maendeleo haya ni ya wengi, si ya mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja akisema mimi, wote wamekubali kupisha barabara, mimi sitoki, hata kwa hatutendei haki, kwa sababu barabara hii ina manufaa kwa jamii nzima. Kwa hivyo tunachoweza kusema hapa ni kwamba tuwe tayari kupisha maendeleo na serikali itatoa fidia stahiki. Kwa yule ambaye bado ana mashaka na upatikanaji wa fidia yake na mtoa hofu, serikali haitomdhulumu mtu, kila mtu atapata haki yake stahiki. Lakini mtupe nafasi ya kuleta miradi ya maendeleo, msiwe kikwazo cha maendeleo katika nchi. Kwa hivyo ninatambua kwamba kuna watu bado wana malalamiko kuhusu fidia. Nawapa ahadi, tumeshaunda kamati ya uchunguzi wa fidia, kila mtu atapata haki yake. La tatu, na hili nimekuwa nalisema mara nyingi, napenda nilirejee tena. Na wasihi wananchi wasijenge kwenye hifadhi ya barabara, kwa sababu hifadhi ya barabara tunakusudia kupitisha huduma, huduma ya maji, huduma ya umeme, huduma ya internet, hata njia za kutembea watembea kwa miguu tutazipitisha kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hivyo tafadhalini sana, nafasi hizi zisijengwe. Leo tunaona nyaya zinapita juu, hatutaki manyaya haya yaonekane juu, tunataka nyaya za umeme ziwe chini. Tunataka nyaya za internet ziwe chini. Siku hizi kila mtu anatumia internet. Tunataka maji yapite chini. Kwa hivyo eneo pekee la kupitisha huduma hizo ni kwenye hifadhi ya barabara. Nitawaomba sana wale wote ambao wako katika hifadhi ya barabara waache kujenga, iwe nyumba, iwe duka, iwe kibanda, wasijenge kabisa katika hifadhi ya barabara.
Ili tufanye kazi hii itimie. Sasa hivi tumejenga barabara, lakini watu watahitaji maji. Tutayapitisha wapi kama hakuna nafasi ya kupitisha maji?
Aidha, Dr. Hussein ameishukuru Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kazi kubwa anayoifanya na ameridhishwa juu ya utendaji wao wa kazi mzuri na kukamilisha kazi kwa wakati. Sambamba na hayo, amewataka wananchi kuitunza miradi hiyo ikiwa ni sehemu moja ya maendeleo bora ya miundombinu nchini pamoja na kuitunza na kuyaenzi kwa maendeleo ya vizazi vijavyo.
Shukrani kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kazi kubwa sana wanaoifanya katika nchi yetu. Ni wazi kabisa kwamba wizara hii inafanya kazi kubwa, kazi nzuri mijini na vijijini Unguja na Pemba. Wizara hii tumewapa majukumu makubwa mawili, ujenzi pamoja na uchukuzi. Na nataka niseme kwamba naridhika mno na kazi nzuri zinazofanywa kwenye sekta hizi mbili za ujenzi na uchukuzi, iwe wa barabara na bandari zetu Unguja na Pemba. Kama alivyosema Dr. Khalid, barabara mijini na vijijini, barabara kuu na barabara za ndani, madaraja na flyover, sote ni mashahidi, hatuna haja ya kusema mengi, tunayaona. Lakini ukitizama kwenye upande wa uchukuzi, bandari ya Mangapwani inajengwa, bandari ya Fumba inajengwa, bandari ya Mpigaduri inajengwa, bandari ya Mkoani inajengwa, bandari ya Shumba mjini inajengwa, na hivi karibuni tutajenga na bandari ya Wete. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wizara, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongereni sana. Kisha nichukue fursa hii niwashukuru sana kampuni ya CCECC kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tuliwakabidhi kazi hii, wakatuambia barabara zote za mjini Unguja, za ndani na zile za barabara kuu na za ndani, watazikamilisha mwezi Disemba. Na kwa kweli walikuwa wanakwenda vizuri, kama kuchelewa tumechelewa sisi katika masuala ya fidia, lakini leo wangekuwa washatukabidhi kazi zote. Wanafanya kazi nzuri ya viwango kwa wakati. Nawashukuru na nawapongeza sana. Lakini swala la fidia tunalikamilisha ili baada ya muda mfupi waweze kukamilisha kazi yote tuliyowapa, watukabidhi, na ikiwezekana kabla ya mwisho wa mwezi wa Juni tuwe tukamilisha kazi zote. Napenda niwashukuru na niwapongeze mshauri elekezi kampuni ya Darel Handers, wanasimamia vizuri kazi zote zinazofanywa, hongereni sana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Ndugu Ali Saidi Bakari akitoa taarifa ya kitaalamu ya mradi huo amesema kuwa ujenzi wa barabara hiyo ya flyover ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na kukamilika tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Ujenzi huo umegharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 5.9 sawa na wastani ya bilioni 23.7 za Kitanzania.
Ujenzi wa barabara ya flyover ni miongoni mwa mradi wa ujenzi wa barabara za mjini zenye jumla ya urefu wa kilomita 100.9. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa barabara za flyover mbili, ukiacha ambao umeifungua leo, nyingine ni barabara ya flyover inayojengwa katika makutano ya barabara ya Mkapa na barabara ya Amani Bizredi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara ya flyover namba 1 katika eneo hili la Mwanakwerekwe ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na ukamilika tarehe 31 mwezi wa 12 2025. Ujenzi wa barabara hii hadi kukamilika kwake umegharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 9.5 sawa na wastani wa bilioni 23.7 za Kitanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa flyover hii umejumuisha vitu vifuatavyo. Kwanza, ujenzi wa daraja uliobebwa na nguzo 48 zenye upana wa futi 3 zilizozikwa chini ya ardhi kwa kina kati ya mita 29 hadi 32 kutoka usawa wa ardhi. Pia kumefanyika ujenzi wa nguzo, kitaalamu tunaita abutment mbili zenye upana wa mita 18, unene mita 7 na kina cha mita 1.7, pamoja na nguzo ambazo tunaziita piers kitaalamu zenye urefu wa mita 14.4, upana mita 4.6 na kina cha mita 1.5. Kazi ya nguzo hizi, Mheshimiwa Rais, ni kubeba beam na deki ambayo tunaitembea pale juu na kuta za pembeni na mzigo wote ambao unakuja juu ya flyover. Vile vile ujenzi huu umewekewa bimu 56 ambazo zimekaa juu ya paya na abutment. Bimu hizi zina urefu wa mita 17.9 na unene wa mita 1.4. Juu ya bimu hizi kuna deki au slab yenye unene wa milimita 250 pamoja na kingo za kati na pembeni mwa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa daraja hili pia umehusisha ujenzi wa miinuko, yani ramp, zenye urefu wa mita 240 kwa upande mmoja na urefu wa mita 230 kwa upande mwingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sakafu ya deki ya flyover ina urefu wa mita 71.2 na upana wa wastani wa mita 18 na urefu wa mita 6 kutoka usawa wa ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, juu ya flyover kuna barabara mbili zenye upana wa mita 8.35 kila moja, na chini ya flyover kuna barabara za chini ambao ni service roads kwa kuwezesha magari ambayo hayapiti moja kwa moja na yanapinda kuelekea njia nyingine kama vile foni ama zinakwenda mjini. Barabara hizi pia kila moja ina upana wa mita 8 kwa kuruhusu gari mbili kupita kwa wakati mmoja. Vile vile pamejengwa mitaro na njia za watembea miguu na kufanya eneo lote lililojengwa flyover kuwa na upana wa mita 40. Kwa kurahisisha mzunguko wa vyombo vya moto, usalama wa watembea miguu na uboreshaji wa mandhari ya barabara hii, kumejengwa roundabout chini ya flyover yenye upana wa mita 40 pamoja na njia za watembea kwa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, flyover hii yenye uwezo wa kubeba hadi tani 70 imewekewa taa za barabarani na alama za kuongoza vyombo vya moto na kuzingatia usalama wa watumiaji wengine wa barabara hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tunatoa tena shukrani zetu dhati kwako wewe binafsi kwa ukubali kwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yenye kauli mbiu amani na umoja ndio msingi wa maendeleo yetu, mapinduzi daima. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Fedha kwa kuweza kulipa miradi hii kwa wakati. Napenda pia kuwashukuru mkandarasi wa ujenzi wa barabara hii, kampuni ya CCECC, kwa kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha kazi hizi kwa wakati unaotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda kuchukua fursa hii kuweza kupongeza mshauri elekezi kampuni ya Dar Handas kwa kuweza kusimamia vizuri miradi hii kwa kiwango kinachotakiwa.
Naye Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amemshukuru Dr. Hussein kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi alizozitoa wakati wa uchaguzi.
Kwa dhati sana kwa kazi kubwa unayofanya katika nchi yetu. Nadhani aliyokuwa hataki kuyaona hayo, basi huyo ni mchawi. Lakini umefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi kifupi sana katika nchi yetu. Sisi katika wizara tunathibitisha hayo na tunathibitisha kwamba mafanikio yote tunayoyaona, Mheshimiwa, ni miongozo yako, ni maono yako, ni busara zako na hekima zako katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile katika kutekeleza ahadi zako ulizozitoa mwaka 2020. Zote umezitekeleza. Nikizungumza kidogo katika sekta yetu, Mheshimiwa, Uliahidi kwamba utafumua mfumo mzima wa barabara za vijijini na vijijini, na uliagiza kwamba hutaki kuona barabara inajengwa kwa kiwango cha kifusi. Mheshimiwa, ahadi yako hiyo imetimia. Barabara zote sasa hivi zinajengwa kwa kiwango cha lami na za ubora wa hali ya juu, mijini na vijijini, Unguja na Pemba, wananchi wote mashahidi kwa hilo. Lakini pia uliahidi kujenga flyover mbili ili kuondosha msongamano, na hizi ni kwa kuanzia. Tumejenga Mwanakwerekwe na Amani inaendelea na ujenzi. Leo tunaifungua ya Mwanakwerekwe. Mheshimiwa, ni alama kubwa sana katika nchi yetu ambayo umeiweka wewe. Hii ni historia na haitofutika tena. Mheshimiwa, wewe ndo wa kwanza kufungua madaraja ya juu, barabara za juu, ma flyover katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa, juzi tu uliweka jiwe la msingi la daraja la kilomita 2.2 pale Uzi Ng'ambwa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na hiyo ni alama kubwa sana ambayo umeweka. Lakini Pemba, katika bandari yetu ya Mkoani, kwa mara ya kwanza meli ya makontena imefunga katika bandari ya Mkoani tarehe 30 Septemba 2024 kutokana na uongozi wako Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Uliahidi kuifungua Pemba kiuchumi, Pemba inafunguka. Barabara upande wa kusini kote zimekamilika, sasa tunamalizia kaskazini. Lakini uwanja wa ndege wa kimataifa unajengwa Pemba hivi sasa. Bandari ya Mkoani inapanuliwa ili meli kubwa ziweze kuja moja kwa moja katika kisiwa cha Pemba. Bandari ya Shumba inakaribia kukamilika. Hizo ni alama ambazo hazitoweza kufutika. Lakini na kwa hapa Unguja, bandari ya Mangapwani inaendelea kujengwa, bandari ya Mpigaduri inaendelea kujengwa, na umedhamiria Mheshimiwa kujenga daraja jingine la Uzi Chwaka Charawe. Hayo ni maono yako na hizo ni alama ambazo umeziweka kutokana na ahadi zako Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
YouTube channel yetu VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.